Yetu. Na pia kama kawaida, wanahabari wetu katika maeneo mbalimbali huwa wanatupasha tu mengi kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia leo, tukiwa tunazungumzia malezi na namna ya kumshughulikia mtoto mchanga hadi wale ambao wamefika miaka 5. Tunakwenda moja kwa moja sasa hadi Kisii ambako mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko tayari, naarifiwa yuko na wakunga ambao wanasaidia akina mama namna ya kuwatunza watoto. Hebu tusikilize ni yapi ambayo ametuandalia kutoka upande huo. Kwako Crispin.
Naam, shukran sana Mwanahamisi, ulivyosema tayari nimefika katika eneo la Amariba, hapa ikiwa ni Bobasi, kaunti ya Kisii, ambapo najumuika na akina mama hawa ambao wamekuwa wakifanya hii kazi kwa takriban zaidi ya miongo mitatu, mmoja akiwa mwenye umri wa miaka 62, mwingine akiwa mwenye umri wa miaka 90. Unavyoona juu ya meza Mwanahamisi, hivi ndivyo vifaa ambavyo huwa mara nyingi wanavitumia wakati mama anapojifungua. Nataka tu kumpa nafasi azungumze nasi. Utatuambia unaitwa nani, alafu hii leo tunazungumza kuhusu jinsi ambavyo mmekuwa mkishughulikia wale watoto wachanga. Masuala yapi ambayo mama anapaswa kufanya na masuala pia ambayo hawapaswi kufanya kama ama baada ya kujifungua. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Priska Kisale Nyangiri hapa Amariba Nyakegogi wano. Hiyo kazi hiyo mtoto iko mimi iko mimba hiyo ya siku nataka kuzaa mtoto. Hiyo ya siku ya kuzaa mtoto mimi nakuja nakaa kiti hii kidogo iko kwa meza. Hiyo mtoto namupata anakuja namsaa naleta kitambaa, ndio hii kitambaa naweka mtoto. Namuweka mtoto analala. Hiyo mtoto analala, mimi naleta blanketi. Blanketi ndio hii nafunika hiyo mtoto. Mimi nakaa ndani ya nyumba siku tatu. Siku ya nne hiyo mtoto namuondoka nje. Watu wanakuja kumsalamia. Sherehe yake hiyo ndio tunataka kukula chakula.
Baada ya mama kujifungua anapaswa labda kula vyakula vya aina gani na ni vipi ambavyo anapaswa kutunza mtoto huyo?
Hiyo mtoto namsaa anakuwa siku mbili, mimi nampatia uchi. Na madawa iko, mimi naenda kwa mama ngine anaenda kuchuna madawa kutoka kwa kiwanja analeta, mimi naweka hapa kwa kitono hii. Naweka kwa chiko, kwa moto. Na chamusa naweka hiyo mtoto nimpatie, niweke kwake namna hii mtoto akunywe. Huyu mtoto mdogo. Huyu mama anakaa huko miezi tatu. Hiyo siku anamaliza huko ndani ya nyumba, hapana mfanya kazi nyingine. Anakaa huko akule chakula, alinde mtoto mpaka akue mkubwa. Hiyo ndio kazi. Hiyo mtoto anaendesha.
Alafu nyinyi kama wakunga kutoka maeneo haya, wakati ambapo mtu amejifungua, mtoto anapaswa, kuna wale, kila mtu anapaswa kuwa anafika pale kuona mtoto ama kuna zile sheria ambazo
Hapana, hiyo mtoto anakuwa ndani ya nyumba masiku tatu. Ya nne aondoke nje, kila mtu akuje kumuona. Hiyo siku kila mtu afanye sherehe yake hiyo ya mtoto. Tukunywe chakula, pombe. Sasa sherekea hiyo siku, tunataka kuimba hiyo siku.
Asante. Na kwa mama ambaye amejifungua, vyakula vya aina gani ambavyo nyinyi mnapaswa ama mnawaambia ili waweze kuvila?
Hiyo mama huyo anapata mtoto akula chakula wimbi, hiyo wimbi wa wimbi, ugali wa wimbi na mboga ya nsaga. Anakula mbuzi. Ndio hiyo mboga mpaka akue miezi 5 hivi acha kukula kitu kingine.
Asante sana. Na Mwanahamisi, tunaye pia afisa mmoja ambaye anasimamia masuala ya kitamaduni kutoka jamii ya Bagusi. Pia naye pia tuelezee tu shughuli hii kwa sababu anafahamu fika. Wakati huu tunazungumzia kuhusu jinsi ya kulea mtoto wa miezi yule ambaye amezaliwa hadi baada ya miaka 5 kulingana na tamaduni za jamii za Bagusi.
Jina langu ni Mwalimu Obino Nyambane kutoka sehemu ya tamaduni zetu. Watu wa kale katika jamii yetu walikuwa wamejipanga vilivyo, kwa sababu kama mama amebeba mimba alikuwa anaheshimiwa na alikuwa anapewa ulinzi usio wa kawaida, kwa sababu wanatarajia maisha mpya. Mtu akiletwa duniani ilikuwa ni sherehe kubwa na ilikuwa ni mtu wa hadhi ya juu. Sasa vyakula vilikuwa amepangiwa. Na watu wa kumtunza, mama yake, mama mkwe alikuwa anamtunza kwa sababu huyu mjukuu ni wake. Huyu mtoto alikuwa analindwa kwa sababu sio kila mtu ni mzuri. Kuna watu walikuwa na upeo wa macho ambao ni akiangalia mtoto atamuumiza ama atakufa. Sasa mama walikuwa anachunga ni nani atakuja kuona huyu mtoto, wapi atawekwa, chakula kipi atalishwa na kadhalika. Kwa hivyo ni kusema mama ambaye alikuwa anatarajia kuzaa alikuwa anachungwa na mtoto alikuwa analelewa kivyake, sio kama siku hizi.
Alafu kumekuwa na watu wakisema kwamba kuna maswala ambayo katika ama kama mkunga kuna maswala ambayo labda huenda hata ikashinda hospitali kuzishughulikia katika tamaduni za jamii ya Abagusii. Maswala kama hayo yanashughulikiwa kivipi?
Kuna magonjwa ambayo hata saa hii hayachukuliwi kwa hospitali. Hawa mama wanasema ukienda hospitali na ugonjwa wa mdomo kwa like rashes hivi, huyo mtoto anakufa. Kuna magonjwa kadha ya mtoto ambao wanatumia miti, herbal medicine, kuyakinga kwa mtoto, na hiyo haijapatikana hospitali mpaka sasa. That is why I think hii tunaita alternative medicine ni ya hospitali. Hii original medicine inapatikana kwa mashamba na miti. Yeah.
Labda wito, tukimalizia, labda wito wako kwa wale wazazi wachanga wanapaswa kufanya nini kukuza watoto?
Wazazi wa siku hizi hawalindi watoto wao kwa sababu unaona maisha yamebadilika na watu wameingia matown, mtu anazaa. Lakini wa kitambo hawa akina mama walikuwa wanaelezea ule mama ambaye anatarajia kuzaa vile atajiweka na mambo ambayo anahitajika kufanya na yale hayatakiwi kufanya, na hata mienendo kitabia ulikuwa unaelezewa hiki usifanye, hiki ukifanya, ukifanya hii mtoto atakuwa hivi, na hiyo iko. Vijana wa siku hizi wanaombwa kama mtoto kama umezaa mtoto kwa nyumba kwa mfano, alafu unatembea tembea, huyo mtoto hatakuwa vizuri. Kuna itikadi na mila ambazo zilikuwa zinazingatiwa sana unapochunga mtoto, ambazo siku hizi sidhani kama wanachunga.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, shukrani sana Mwanahamisi, ulivyosikia hapo, nimekuwa nikizungumza na wale ambao ni wakunga kutoka jamii ya Abagusii wakituelezea tu masuala ambayo mama anapaswa kuyazingatia, wakizungumzia pia masuala yanayofungamana na lishe. Kwa hivyo tutakuwa tunaachia hapo, kwako tena Mwanahamisi studioni.
Naam, asante sana. Ni tamaduni hizo za jamii ya Abagusii pale tunaambiwa kwamba wamesema mtoto akifika ni siku ngapi zile? Siku mbili tatu anapewa uji.
Tatu.
Sasa tukija kwenu hapa baadaye utatueleza Fiona, je, kulingana na masala ya kitaalam na utabibu wa udaktari, je, ni sawa kumpatia mtoto kitu chengine mbali na maziwa ya mama ama pengine maziwa ya mkebe? Madhara hayo pengine yatakuwa ni yapi kwa mtoto wakati huo na baadaye? Lakini ni tamaduni ambazo zinafanyika katika sehemu mbalimbali, na kisha baadaye pia tutakuwa tunakwenda Kilifi tusikie upande huo wao wanafanya mambo gani, kisha turudi hapa ndani tujaribu tuangalie huku na huku sawa iko wapi. Yote hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu.